Wakereketwa wa Kiswahili darasa la sita, mpo? Ya, siku njema huonekana asubuhi. Siku ya leo twajadili kuhusu vikebe. Vikebe, nomino vikebe hupatikana katika ngeli ya kivi, lakini mifano ya vikebe hupatikana katika ngeli ya awa. Vikebe ni nini? Vikebe ni vizao, ni vizao vya viumbe, vizao vya viumbe. Kama binadamu utazaa kiumbe kipi? Utapata mtoto. Mtoto ndicho kikebe cha binadamu. Kikebe cha binadamu ni mtoto. Ukiangalia nomino mtoto ni ngeli ya awa, au vikebe vyote upate ngeli ya awa. Tukianza mfano mwingine wa kikebe ni kida. Wingi wa kida ni makida. Nomino ya ngeli ya awa, yani kikebe cha ndege, yani nyuni. Kikebe cha nyuki, kikebe cha nyuki, mtoto wa nyuki, kikebe cha nyuki hutambulika kama jana. Wengine wasema jana, nadhani ni mpangilio wa siku. La, nazungumzia jana, kikebe cha nyuki. Kikebe kingine cha kiumbe kinachojulikana vile bata. Kikebe cha bata ni kiyoyo. Wingi wa kiyoyo ni viyoyo. Bata, mabata waliangua viyoyo. Viyoyo ni vile vikebe vya bata. Kikebe kingine cha kipepeo. Kipepeo. Kikebe cha kipepeo ni kiwavi. Kiwavi. Wingi wa kiwavi ni viwavi. Wanafunzi mpo? Naam. Kikebe kingine cha kuweza kujadili siku ya leo ni kikebe cha nzige. Wengine wanadhani nzige wanaovamia taifa la Kenya siku hizi. Tuangalie nzige, kikebe chake ambacho ni kimatu. Vile vile huitwa kimatumatu au wengine huitwa matumatu, maige, funutu au tunutu. Darasa la nne walisoma kikebe cha simba ambayo itwa shibri au kibwai, au kibwai. Kikebe kingine kinachotahiriwa darasa la sita ni kikebe cha punda. Wengine husema mtunze punda akutunze, lakini methali halisi ni fadhili za punda, ni mateke. Kikebe cha punda ukipatikana naye usimwite mwanapunda, unastahili kumuita kihongwe. Kihongwe. Ukiangalia vikebe katika vitabu, vikebe ni vingi. Kwa tofauti ya kihongwe na kinegwe, ni majina ya kinegwe, ni majina yanayotatiza mwanafunzi, lakini unapoongelea kihongwe unarejelea punda, kinegwe unarejelea mnyama wa baharini ambaye aitwa papa. Vikebe vingine kama vile kikebe cha paka, yule yumo nyumbani kwenu, utambulika kama kinyaunyau au kipusi. Ili kuweza kubainisha vikebe vizuri, wengine nyuso zao hawajatabasamu kwa sababu wimbo unaofuata ni wa vikebe. Waanza hivi: jana ni mtoto wa nyuki, kifaranga ni wa kuku, kiwavi kipepeo, kiyoyo ni mtoto wa bata, kiyoyo ni mtoto wa bata, kiluilui ni mbu, kiluilui ni chura, kisuse ni nge, funutu ni mtoto Wanzige funutu ni mtoto wanzige, kinyaunyau ni paka, kisuse ni nge, kivinimbi ni nguruwe, kisui ni mtoto wa chui, kisui ni mtoto wa chui, kinyaunyau ni paka, tunutu matumatu, kimatu maige, funutinu ni mtoto wa nzige, funutu ni mtoto wa nzige. Ni baadhi ya wimbo wa vikembe. Najua wanafunzi wengine wanaimba kimoyomoyo, lakini wimbo wenyewe tunaunakili kwenye vitabu ili uweze kujikumbusha kuhusu vikembe. Naam, hicho ni kipindi cha leo. Tutajadili kesho kuhusu sehemu nyingine tofauti katika msamiati wa darasa la sita. Tuonane kesho. Asanteni.